Mstari wa 17. Tokea wakati huyo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haya maneno haikutolewa na mtume, haikutolewa na nabii, bali ni Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba wakati alipotoka mlimani kujaribiwa na Ibilisi, na wakati alipoanza huduma yake ya kuhubiri Injili duniani, neno linasema ya kwamba tokea wakati huyo Yesu Kristo alianza kuhubiri akiambia watu ya kwamba tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndivyo Yesu Kristo alihubiria watu, maana yeye mwenyewe alikuwa amekuja ili abebe dhambi zetu na atuokoe, na ili tuokolewe na ili uokolewe, ni lazima uchukue hatua ya kutubu dhambi zako. Na ndio Yesu anasema kwa neno lake, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nini Yesu Kristo anasema hivyo? Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, na yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye baba yetu, na anasema ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na sasa ndugu yangu, dada yangu, huyo ufalme wa mbinguni ndio umekaribia. Maana ufalme wa mbinguni kukaribia ni kusema ya kwamba Yesu Kristo amekaribia kurudi mara ya pili hapa duniani, na ndiyo anasema ni wakati wa kutubu, na kutubu ni kutubu dhambi. Kutubu sio kuendelea na dhambi. Kutubu ni kutubu dhambi, watu wa Nanyuki. Kwa hivyo ni vyema na ni vizuri kujua injili ya kweli ni ya kuambia watu watubu dhambi zao na ili wamrudie Yesu Kristo, kwa kuwa yeye mwenyewe alituambia tutubu dhambi. Maana pasipo kutubu hakuna kuokolewa, pasipo kutubu hakuna kutakaswa. Wakati utachukua hatua ya kutubu dhambi zako, hapo ndipo Mungu na yeye atakusamehe dhambi zako. Na ndio unaona nyakati hizi za mwisho uovu ni mwingi na dhambi ni nyingi, maana watu walikataa kutubu dhambi zao. Watu waliendelea na dhambi na wakakataa maneno ya Yesu Kristo aliyosema. Wengine wakasema tangu zamani Yesu Kristo alitabiriwa kurudi kwake, lakini wakasahau ya kwamba miaka yao na muda wao unazidi kuyoyoma wa kuondoka duniani. Ingawa tunamngojea Yesu Kristo arudi, pia miaka yako yazidi kuyoyoma ya kukaa duniani. Ni vyema ukajiandae ndugu yangu, dada yangu, kwa kurudi kwa Bwana Yesu Kristo na kwa kujiandaa, kwa maana ndugu yangu, wakati huu tunaongea mahali hapa, kuna watu wanaondoka duniani, kuna watu wanaenda ndugu yangu, na wale wanatoka duniani na dhambi. Shida kwao, kwa maana Yesu Kristo alifungua mlango ya watu waokolewe, alifungua mlango ili watu wasipotee, alifungua mlango ili watu waishi tena katika uzima wa milele. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yohana mstari wa 16 na 9, Yohana mstari